Oh yeah, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Leo nakuletea update bwana. Hii update bwana inamlenga yule mwanadada ambaye amezaa na Harmonize. Anafahamika kwa jina la Official Shanteel au kwa jina lingine Mama Zuu. Huyu ni binti ambaye amezaa na Harmonize. Hivyo basi ni ex girlfriend wa Harmonize. Pia huyu ni mama wa mtoto mmoja ambaye amezaa na Harmonize, anafahamika kwa jina la Zuu. Huyo mtoto hapo kwenye picha anayepita hapo. Pia nakukaribisha sana kwenye hii update, hakikisha unakuwa mwanzo hadi mwisho kufuatilia nini ambacho kimejili siku ya leo. Hivyo basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa mwanachama wa familia hii, pia kupata kila update na kila habari ambayo tunaweka kwenye hii channel. Karibu sana. Okay, let's go kwenye hii update. Hivyo basi kama tunavyofahamu kwamba Harmonize kwa sasa yuko na mahusiano mapya ambayo yana trend sana kwenye mitandao ya kijamii na pia kila mtu analifahamu hili. Harmonize kwa sasa yupo na binti Kajala, yani yule mpenzi wa P-Funk enzi hizo. Hapa vile vile kuna video ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii hapa ikimhusisha binti wa Kajala ambaye anafahamika kwa jina la Paula Kajala. Huyu ni binti mdogo mwenye umri wa miaka 19 na anatarajia kuingia form 5 au kidato cha 5 hapo mwezi wa 6. Pia kuna video ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha huyu binti Kajala, yani yule mtoto wa Kajala anafahamika kwa jina la Paula Kajala akiwa na mwanamuziki kutoka lebo ya WCB pale anafahamika kwa jina la Rayvanny. Bwana, hii ni video ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha wawili hawa Rayvanny pamoja na huyu Paula Kajala wakiwa wanafanya yao chumbani. Hivyo basi watu kibao na watu wengi wametoa maoni yao kutokana na hii video iliyokuwa na trend sana kwenye mitandao ya kijamii, wameipokeaje na wamechukuliaje? Hivyo basi baadhi ya watu mashuhuri na watu mbalimbali wametoa maoni yao kwenye hii video au kwenye hii post ambayo aliposti huyo mwanamuziki Rayvanny akiwa na huyo binti Kajala ambaye anafahamika kwa jina la Paula Kajala. Sasa Mange Kimambi pia ametoa maoni yake ya moyoni na amesema kwamba Rayvanny inabidi achukuliwe hatua kali za kisheria kwa sababu huo ni unyanyasaji wa kijinsia. Kwanza ukizingatia yule ni binti mdogo, pia vile vile ni mwanafunzi wa kidato cha 5 mwakani. Hivyo basi inapaswa Rayvanny achukuliwe sheria kali na adhabu kali pia juu yake. Hivyo basi hayo ni maoni ya Mange Kimambi kuhusu hiyo video ambayo imekuwa ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, na baadhi ya watu mbalimbali pia wametoa maoni yao kuhusu hilo swala la hiyo video ya Rayvanny akiwa na huyo Paula Kajala. Sasa tukienda kwenye hii update ya leo inamhusu huyu bidada ambaye ni ex girlfriend wa Harmonize, Mama Zuu au Official Shanteel. Na kama unavyofahamu kwamba Harmonize amezaa na huyu Official Shanteel huyo mtoto mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Zulea au Zuu. Hivyo basi Mama Zuu tulifahamu kwamba alikuwa analalama sana na anamlalamikia Paula Kajala. Anamlalamikia Kajala, yani huyu girlfriend mpya wa Harmonize, na kusema kwamba anachokifanya Kajala sio kitendo kizuri kwa kuwa anatembea na binti mdogo, yani anatembea na huyo Zuena akiwa wanakula bata sehemu mbalimbali, akiwa mama yake huyo Zuelea hayupo eneo la tukio. Pia vile vile huyo Mama Zuu amelalamika kwamba mtoto anakula chakula ambacho si sahihi kwa umri wake, na pia vile vile malezi ambayo anayapata kutoka kwa mzazi wake huyo wa kiume Harmonize hayapo katika hali nzuri, yani hayako katika usahihi ule ambao anautaka yeye. Hivyo basi amekuwa akiomba sheria ifuate mkondo wake ili Harmonize achukuliwe hatua kwa hicho kitendo ambacho anakifanya, na hatua yoyote haijachukuliwa juu ya watu hao wawili, yani hapa namzungumzia Harmonize pamoja na Kajala. Sasa vile vile ameonekana akifurahi hichi kitendo ambacho kimetokea hapo cha Rayvanny kuvujisha video akiwa na mtoto wake Kajala, yani yule mtoto wa Paula Kajala. Hivyo Mama Zuu ameona ni kitendo sahihi sana na amefurahi kuhusu ile tukio, na akaandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba "Karma is my valentine", yani akiwa anamaanisha kwamba kile kitu ambacho unamfanyia mwenzio kibaya na kikikurudia ndiyo valentine kwake. Hivyo basi inamaanisha wazi kwamba kitendo hicho kimempa furaha na ameona kwamba maombi yake yamejibiwa na Mwenyezi Mungu, yani kwamba karma is my valentine, yani kile kitu ambacho kinafanya vibaya kwa upande wako kimemrudia mtu ambaye amekufanyia huo ubaya. Hivyo basi yeye akiwa kama Mama Zuu alikuwa akilalama sana kuhusu Harmonize kuondoka na huyo mtoto wake ambaye anafahamika kwa jina la Zuu akiwa na Bidada Kajala, na alikuwa akilalama kwa kiasi kikubwa hicho kitendo akikupenda yeye, na vile vile inaonekana kwamba na yeye amefurahi kutokana na hizo video ambazo zimevuja zikimuonesha Rayvanny akiwa na huyo bintiye Kajala, Paula Kajala. Hivyo basi naye ameona ni jambo la fahari kwa hilo tukio. Hivyo basi ukiwa kama mdau na mfuatiliaji wa chaneli hii, hakikisha unaweza like hapo, pia dondosha comment yako kwenye comment section hapo, pia usisahau kusubscribe na kushare ili wenzako pia wapate kuona kile kitu ambacho kinaendelea. Pia vile vile nakukumbusha tena, cha msingi zaidi ni kusubscribe. Hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo ili subscribe ili kuwa mwanachama na memba wa familia hii na chaneli hii, ili upate kila update na kila habari ambazo zinatufikia kwenye hii channel. It's your boy El Chapo, I'm out.